Leo tumezungumza mambo ya kurithi. Kuna mmoja hapa anataka kunioa. Haya, mtazamaji, karibu sana, tuingie katika sehemu yetu ya Elewa Sheria. Jamani, haya, kuna mmoja hapa anasema mwanamke anaweza kurithi mali ya baba mradi asiwe na bwana. Huyu ni Gishinga Muita akiwa Gikondi Mukurweini. Mwalimu, shukran sana kwa kuwa nasi. Tuingie katika sehemu ya Elewa Sheria. Kimya darasani, kalamu na karatasi mkononi. Kwanza kabisa, sheria inasemaje kuhusu urithi?
Kwanza lazima tuweke sheria za mjadala huu, sababu huenda polisi wakakuja kuleta amani kwenye familia. Ikiwa wewe ni bibi, kaa kando na mwanaume wako. Ikiwa wewe ni ndugu, kaa kando na dadako, sababu tutakayoyasema kama sheria inavyosema, huenda ukaghadhabika na mwingine huenda akafurahia, kapiga tarumbeta na kufurahia. Sitataka mwalimu awe anatoa ushahidi kotini eti niliyoyazungumza yalileta fujo. Twende mbele. Iwapo mtu amefariki, kuna sheria ambazo za urithi zinapatikana kwenye sheria zinazoitwa Succession Act ya Kenya, ambapo zinatoa taratibu. Kwanza ni nini unachohitajika kufanya iwapo babako, iwapo mamako amefariki. Kuna kufa ukiwa na ile will na kuna kufa bila will. Iwapo utakufa na will na ile will inakubaliana na sheria za Kenya hivi kwamba hakuna mtu aliyegandamizwa, hakuna mtu aliyedhulumiwa, basi mali ya marehemu yatakuwa yanapeanwa kulingana na ile will. Ndio tunasema he died with a will, with that tested. Hiyo ni tofauti, hiyo hainanga shida, isipokuwa kama ile will iwe lazima imeandikwa na ile will kuwe na watu wawili waliofanya ile witnessing, na mwenye ambaye anarithi asiwe ni mmoja wa wale witnesses. Mwisho, wazee wengi wanapokufa, mabwana wengi wanapokufa, huwa wameoa wanawake ambao ni wadogo wanaowasindikiza kwenye kaburini. Mara nyingi zile wili zinaandikwa wakati ambapo ule mzee karibu anafariki, basi ile wili inaweza kuwa challenged kotini, kwa sababu ule aliandika ile will lazima awe akili yake ilikuwa timamu, sio mtu aliyekuwa amelemaa kule hospitalini. Na pia yule ambaye ndio bibi wa mwisho iwe ionekane kwamba hakuweza kuminfluence kuliko inavyohitajika. Mnakumbuka kesi za Kirima vile zilivyoamuliwa kwamba ule bibi wa mwisho alikuwa na influence kwa mzee Kirima, ndio maana zile will zikatupiwa mbali.
Na wakati ambapo mtu naam, endelea.
Zubeda, kuna will kidogo tu, kuna will ya kuandikwa na kuna will ya mdomo. Baba yako amekuita kitandani kule Mater Hospital, ama mamako akakwambia mimi akaita familia na akawaambia mimi nimewachia wewe, nimekuachia hii, wewe nimekuachia hii, wewe nimekuachia hii. Ile will itakuwa na nguvu ya sheria iwapo babako ama mamako atafariki kabla ya miezi mitatu. Ikiwa ile will ni ya 2015, unakuja kuambia mahakama kwamba mwaka 2015 tuliambiwa hivi, hiyo will hakuna will. Atakayesema ile will ya mdomo lazima afariki kabla ya miezi mitatu kumalizika. Tumemaliza ile ambayo inaitwa ni will. Turudi kwenye vita. Iwapo babako, iwapo mamako alikufa bila will. Sawa, uliza basi Zubeda.
Twende kwa hiyo line
Haya. Naam, na hapo kwa mizozo tutaweza kuangazia zaidi, lakini umetaja swala nzito sana, kwa sababu mara nyingi mtu anakuwa, ulikuwa katika mazungumzo, wewe ni kijana pale nyumbani, umekuwa katika mazungumzo na wazazi wako, wakakwambia wamekuachia mali fulani. Unatueleza kwamba wili ya mdomo inadumu tu muda wa miezi 3, yatakayokuja baadaye hayatoshi, mali yaweza kuchukuliwa na mtu mwingine kama ikagawa tofauti.
peke yake. Sawa kamili, hakuna will basi.
Haya.
Na hata ile iliyoandikwa, ikiwa imeandikwa, ule mwenye kuiandika anaweza kuwa naibadilisha badilisha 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 mpaka ile will itakayokuwa ya nguvu ni ile will aliyoiandika mwisho kabla ya kufariki.
Na wakati ambapo mtu haridhiki, hapo ndio ulikuwa ukitaka kuingia katika masuala hayo, kisha tutaweza kuangazia urithi na nafasi ya wanawake katika kurithi mali. Tuseme kama familia, wakili amekuja kusoma ile hati ya urathi, akakuja kusoma pale na hamridhiki nayo, kuna njia za kuweza kusuluhisha hilo, au kilichoandikwa kwenye will ndicho cha mwisho?
Kilichoandikwa kwenye will, kama kuna mtu ambaye hajatosheka, atarudi kwenye mahakama na atapinga ile will, aonyeshe kwamba hii will iliandikwa vibaya, hii will iliandikwa wakati babangu ama mamangu alikuwa mgonjwa kabisa, hakuwa na fahamu kamili. Hii will ilikuwa hii si signature ya babangu ama mamangu. Kwa hivyo ile will inakuwa challenge, na ikiwa ushahidi wa kutosha utapatikana, ile will itatupiliwa na basi itasemekana kwamba sasa marehemu alikufa bila will. Basi tutaanza kipengele cha pili tulichosema, afaye mtu bila will, taratibu zake ni zipi?
Na ushahidi, unahitaji ushahidi wa aina gani kuweza labda kujumuishwa katika hiyo hati ya urathi au kuweza kupata nafasi katika kurithi mali? Unahitaji ushahidi wa aina gani unapokwenda kotini?
Basi iwapo mtu amefariki kabla ya hana will, jambo la kwanza utahitaji, utakwenda kwa chief, sio assistant chief. Chief akupe barua ya kusema ni watu wangapi marehemu aliwacha kama bibi, walio hai na waliokufa, ni watoto wangapi kwa majina aliowaacha wakiwa hai na waliokufa. Ile barua unaibeba. Pili, unaenda kwa registrar of death, unachukua death certificate, unakwenda kotini, kisha una file kesi ya succession. Wengi wanasema kwamba unashtaki kifo. Unaposhtaki ile kifo, tuseme hivyo, basi wale ambao utawaorodhesha kama wao ndio watakaorithi yale mali. Hapa ndio shida. Je, ni nani ana uhuru wa kurithi mali? Kipengele cha 29 cha Law of Succession kinaorodhesha hawa. Sijui Zubeda kama tuna fire extinguisher. Bibi ule ambaye ni marehemu, kama ni mzee aliyekufa, marehemu bibi yake. Kama bibi ni mmoja ama wawili, wataorodheshwa. Mtu wa pili ambaye atarithi yale mali ni mtoto wa marehemu. Watoto wako pande mbili. Watoto aliowazaa, awe mtoto wa kike awe mtoto wa kiume, watarithi. Awe ameolewa ama hajaolewa, atarithi kama mtoto wa baba. Wengi hawatakubaliana hivyo, lakini hiyo ndio sheria. Watoto wa marehemu hawabaguliwi kwa misingi ya kuolewa ama misingi ya jinsia, ati hawa ni wanawake. Kwa hivyo dadangu aliyeolewa na watoto 15, baba atakapofariki atakuja na atarithi. Sisi kama vijana ama ndugu wa kiume tutarithi sawa, equal. Hakuna vile kwamba ule msichana wa kike atarithi portion ndogo kuliko Ndugu mkubwa ama ndugu wa pili. Hiyo ndio sheria za ndio pale tunapotoka kule Turkana, Meru, Kisii, nani, watu watasema kwamba msichana anapoolewa atarithi alikoolewa. Hakuna sheria kama hiyo. Twende kwa mtu wa tatu wa kurithi. Mtoto ambaye alizaliwa nje ya ndoa, bora ule mtoto ni wa marehemu, basi ule mtoto wengi watabishana, ataleta birth certificate, DNA itafanywa, itajulikana kama ule ni mtoto wa marehemu. Ule mtoto aliyezaliwa nje, pengine mamake hajaolewa. Hapo ndio nilisema kuna fujo, Zubeda. Ule mama, ule msichana aliyemzaa ule mtoto na marehemu, kama hajaolewa, atakuwa ni bibi wa marehemu kwa minajili ya kurithi, sio bibi wa marehemu sababu marehemu ashafariki. Ule bibi, ule mwanamke sasa pia atarithi, atakuwa ni sawa kama ule bibi wa ndoa ama wale mabibi wa ndoa, kama ule jamaa alikuwa ameoa kufuata taratibu za polygamy za Kiafrika, ana mabibi wawili. Ule mtoto mamake kama hajaolewa, ni msichana barobaro, hajaolewa, ule atarithi. Wengi hawakubali, lakini hiyo ndio sheria.
Na yule mtoto tuseme kwa mfano uliolewa ukiwa na watoto ama ulikuja katika ile ndoa ulikuwa na watoto wako kando, iwe ni mwanaume iwe na mwanamke, wao pia wanastahili kujumuishwa katika urithi.
Mwisho ndio naendelea kipengee cha 4. Ikiwa marehemu ali support, alimchukua mtoto yeyote kwa nyumba yake kama mtoto wake, ikiwa alimpa msaada kama ya kulipa school fees, kuwanunulia chakula, kuwapa makazi, kuwanunulia manguo, ikiwa wale watoto aliwachukua kama baba yao, alitembea na wale watoto kwenye sherehe na kuonekana kama yeye ni kama baba, wale watoto kama aliwasaidia ni watoto wake, wawe ni watoto wa bibi yake ama wawe ni watoto wa majirani, wanaitwa dependents. Iwapo mtu amefariki na alikuwa analipia mtoto wa Omari school fees bila kulazimishwa, hasa unapata babako alikuwa na mali. Kuna wale wajakazi walikuwa wanafanya kazi nyumbani, wakifagia, wakiosha umbwa zenu, wakiwalimia mashamba. Baba yako ndiye alikuwa anawalipia wale watoto wao shule. Basi atakapokufa, sheria itasema kwamba estate, ile mali ya marehemu, itaendelea kulipia wale watoto shule mpaka wamalize, sababu babako alijitwika ule mzigo akijua kwamba wale watoto si wake, akijua kwamba yeye hana jukumu, lakini amejitwika ile jukumu. Sheria inasema kwamba ule mtoto hatakosa kwenda shule kwa sababu wewe ndio ulichukua akaenda shule. Kwa hivyo wewe utaendelea kuwalea wale,
Aya.
estate yako itafanya lile jambo. Mwisho, mtu wa mwisho, ikiwa mzazi alikuwa anamtegemea marehemu hivi kwamba mama yake, baba ya marehemu, mkwe wa marehemu, wale ambao ni mashemeji kutoka upande bibi alikoa, yeye ndiye alikuwa anawachukulia madawa, yeye ndiye anawatibu, yeye ndiye anawapa madawa za COVID, yeye ndiye anawanunulia madawa za diabetes, na kuna idhibati, kuna ushahidi ya kuonyesha kwamba yeye ndiye alikuwa anawatumia chakula kwa M-Pesa.
Kila wiki anatuma shilingi 3,000. Yeye ndiye wale wataendelea kupata ule ufadhili mpaka watakapokufa. Wao ni dependents. Sijui kama nikienda kwingine, mwisho nimalizie. Je, unaweza amua kumpatia urithi mtu ambaye si wa familia?
Hebu shikilia hapo.
Zamani sheria
Shikilia, shikilia, shikilia. Tuingie madukani, turudi na mengi, kwa sababu naona maswali yamemiminika kwa wingi sana. Tukimbie madukani turudi ndio tuweze kujibu maswali ambayo yametumwa, tukiangazia hilo. Unaweza kumrithisha ama kumpatia mali mtu ambaye si wa familia? Na kusihi usiende mbali.